Manufaa ni makubwa kwenye sarafu mtandao. Moja ya kitu ambacho kitaweza kutokea ni kuleta uhuru kwanza wa kifedha miongoni mwa wananchi, lakini pia itasaidia sana kuongeza mapato kwa serikali. Ikiwa kama wananchi watakuwa na uwezo kuwa na fedha, maanake wanaweza kuagiza vitu vingi kutoka nje, na sarafu hii ya mtandao ambayo ni Pi imeshapata umaarufu mkubwa sana huko ulimwenguni, na watu wengi wameshajiandaa kwa ajili ya matumizi ya hii sarafu mtandao kwa mauzo na manunuzi ya huduma popote pale ulimwenguni. Kwa hiyo ni advantage kubwa kwa serikali yetu kujinufaisha na kupata kodi kubwa ambayo itakayotokana na vijana wengi au wananchi wengi ambao wanaojihusisha na hii sarafu. Yes.
Pi Network ni sarafu ya mtandao ambayo imekuja kubadilisha mfumo wa pesa za fiat money kutoka kwenye fedha za makaratasi hadi kuja sarafu mtandaoni. Na maana naweza nikalipia chochote kulingana na hii Pi Network nikiwa na simu yangu ya mkononi, na kupitia hii Pi Network imenirahisishia kwamba mwanzo nilikuwa nabeba pesa kwenye begi au naenda kuweka benki, na pia kule benki naweza nikakutana na mambo mengi.
Network ndani yake kuna Pi Coin ambayo tunasema ni pesa mtandao. Pesa mtandao kwa maana ya kwamba ni pesa ambayo unakuwa nayo katika mtandao wa Pi. Ni teknolojia ambayo tunasema inabadilisha maisha, inakufanya kuwa na pesa ambayo tunasema ni ya matumizi duniani, sio ya Kitanzania peke yake kama tulivyozoea. Lakini pia sio pesa ya kama makaratasi, ni pesa ambayo inakuwa kwenye mtandao ambayo unakuwa nayo, unaweza ukanunua, unaweza ukaitumia mahali popote duniani.